Tanzia ambapo mwanamuziki mashuhuri wa nyimbo za Kikalenjin Diana Chemutai almaarufu Chelele amepatikana ameuawa nyumbani kwake mjini Bomet. Mwili wa mwanamke huyo ulipatikana ukiwa na alama za kukatwakatwa kwa panga. Haijajulikana ni nani aliyemuua Chelele ambaye aligonga vichwa vya habari miaka miwili iliyopita baada ya mumewe kudaiwa kumuua mwanamume mwingine aliyemshuku kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamuziki huyo.
The body was found in her home, and the home has been deserted for some time, and we think that the stage was sort of stage managed. We are trying to look for a lead to see exactly what might happen, what might have happened. But as far as we are concerned, we have not yet gotten any arrest or any lead of what might have happened. The body has been taken to the mortuary for postmortem.
Kwingineko, viongozi kutoka eneo la Kati wakiongozwa na waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri wamesema kuwa wataendeleza vita dhidi ya pombe haramu na kuitikia mwito wa rais wa kuhakikisha kuwa pombe duni imemalizwa katika eneo la Kati. Wakizungumza katika eneo la Mukurweini, mbunge wa eneo hilo Kabando wa Kabando na mbunge wa Kieni Kanini Kega wametaka wanaoendelea kutoa leseni kwa wafanyabiashara wanaouza pombe haramu kuchukuliwa hatua na kufutwa kazi. Kiunjuri amesema atashirikiana na waziri mwenzake wa usalama wa taifa Joseph Nkaissery katika vita hivyo.
Asanteni sana. Thank you, thank you.
Nyang'au wamerudisha pombe haramu Central Province. Na hata umweleze, siku ya Jumamosi nilitumiwa na watu wa bodaboda Mehoti, nikaambiwa pombe pale inauzwa, na sasa wanajipiga kifua. Na pia uwaambie hata county government haitusaidii sana, na hatukuja siasa ya kupiga mtu, lakini licensing sisi Mukurweini hata tulifukuza yule alikuwa sub county administrator, tukashikana na hawa viongozi tukamwambia 24 hours atoke Mukurweini, kwa sababu alienda akapatia baa zingine 50 bars new, wakati tunapigana na president ametutuma akaongeza 50.
Vijana wetu wanaangamia, wanakufa kila siku. Yale mazishi tulikuwa tumezoea ni kama haya ya wazee wa miaka 80 kwenda juu, lakini kila kuchao in every village tunakutana na mazishi ya vijana, vijana wa miaka 15, 20, na wanakufa kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya pombe.
Hakuna mahali yoyote serikali imesema itashikana mkono ama itavumilia chiefs ambaye hawafanyi kazi yao.
Wafanyabiashara katika eneo la Kikopey kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru wamelalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kufunga shughuli za kuuza nyama ya kuchoma katika eneo hilo. Mapema wiki hii, Wizara ya Afya ya Nakuru imetangaza hatari ya kuzuka maradhi ya kipindupindu katika eneo hilo kufuatia kile kimetajwa kuwa ukosefu wa usafi. Kamche Menza amefika Kikopey leo na sasa anaungana nasi kwa njia ya simu. Menza, kama unatupata, je, kumekuwa na shughuli zozote hapo Kikopey hii leo?
Shukran sana Mashirima, na ni kweli katika eneo la Kikopey hapo kuna biashara ambazo zimefungwa kweli, maanake pale itakumbukwa kwamba kuna biashara nyingi pale, lakini inayojulikana sana pale ni ule uuzaji wa nyama ya mbuzi pale, na ni siku ya tano leo, maanake kulitolewa ile ilani kwamba zile bucha pale zikapate kufungwa kwa kuwa idara ya afya ya umma ilikuwa imeona kwamba kuna hali duni ya usafi pale. Kwa hivyo tunaarifiwa kwamba kuna bucha 9 ambazo zilifungwa kwa kuwa zilionekana zikiwa na hali duni ya usafi pale, na tumefika tukapata kuna moja yenye haikufungwa, ila kuna mbili ambazo tangu Jumanne baada ya kufungwa ziliweza kuwafikia kile kiwango na zikafunguliwa.
Kwa sasa kuna bucha kadhaa pale kama saba ambazo zimebaki bado hazijafunguliwa, na tulipofika pale hali ilikuwa tofauti, maanake kuna ule msongamano wa magari unaotarajiwa pale, kuna wale watu wengi, lakini tumefika pale tukaona magari ni machache na watu wale wasafiri pia hawapo, ni kidogo sana, maana kuna bucha kama tatu nne pale ziko wazi, lakini wateja sio wengi, maanake kuna wengine ambao zile bucha zao zile tunasema kama ni zile wanazozipenda zimefungwa na hawajasimama pale. Ingawa kufikia sasa wanabiashara wanasema wameweza kufikia kile kiwango na wanataka basi idara ya umma iwasili pale pengine siku ya Jumatatu iweze kwenda kushughulikia kufunguliwa kwa zile bucha. Mashirima.
Menza, kuna sababu nyingine ambayo imetolewa mbali na suala la mazingira ambayo yanatajwa kuwa si safi?
La hasha, Mashirima, nimeongea hata na mkuu wa idara ya afya ya umma kaunti ya Nakuru, akasema kwamba ni hatua ambayo wanaichukua si katika eneo la Kikopey peke yake, ila watafanya hivyo kwa kaunti nzima kuhakikisha tu kwamba ile hali ya usafi inazingatiwa, maana hufika mahali wafanyabiashara wakalegeza ile hali ya kuzingatia usafi pale. Kwa hivyo wanasema kwamba wanaanzia upande wa barabara kuu hii kama hii ya highway hapa Nakuru, wakiingia mjini Nakuru kuangalia vile vibanda vinavyouza nyama hususan kwamba viko vinazingatia ile hali ya usafi, lakini cha msingi pale wamesema ni hali ya usafi. Mashirima.
Naam, asante sana Kamche Menza hapo kutoka Nakuru akituelezea jinsi mambo yalivyo katika eneo la kibiashara la Kikopey, haswa kuhusiana na kufungwa kwa eneo hilo kutokana na suala la usafi. Kwingineko, si kawaida kwa jamii za wafugaji kutumia majina ya mtaa, lakini katika boma moja eneo la Laisamis, kaunti ya Marsabit, mambo ni tofauti. Kuna mtoto mmoja anaitwa Safaricom na mwingine anaitwa Mobile. Walipewa majina hayo baada ya masafa ya kuwawezesha mawasiliano kufika sehemu hiyo kwa mara ya kwanza. Habari wetu Hamza Yusuf alisafiri kilomita 900 kutafuta sababu.
Tulipozuru boma lao, haikuwa vigumu kuwatofautisha na watoto wengine kwa sababu ya urafiki wao wa dhati. Wawili hao walizaliwa kijiji cha Layeni, tarafa ya Loyangalani, kaunti ya Marsabit. Safaricom ni mtoto wa kwanza, akiwa darasa la tatu, pia anatimiza majukumu ya kumsaidia mamaye ilivyo desturi kutoka jamii ya hapa. Je, mbona watoto wasipewa majina ya kitamaduni?
Ndio walihama kwenda Loyangalani, na kama Elmolo ni sawa na Wasamburu, wanapatia jina kulingana na nyakati ama kitu famous ama kitu inajulikana. Kwa hivyo, kwa sababu Safaricom siku hiyo ilikuwa wakati ya kwanza ndio waliweka Safaricom.
Kwa mjibu wa mama yao, majina Safaricom na Mobile washangaza wageni wanaozuru eneo hili la Layeni.
Mwanamke mwingine alikuja Loyangalani akasikia jina naitwa Safaricom. Akaambia watu mtoto gani naitwa Safaricom, hata akaambia hiyo mtoto ako Lake. Siku hiyo hiyo jina naitwa Safaricom, tunasikia tu kuna mtu anasema anataka kujua hiyo mtoto naitwa Safaricom, Safaricom. Mpaka saa hii watu wakaonekana ile wanasema tunataka hiyo mtoto naitwa Safaricom.
Watoto hawa wamezaliwa katika jamii ndogo zaidi nchini Kenya inayoishi katika kaunti ya Marsabit inayojulikana kama Elmolo. Wazazi wao hawakubahatika kusoma, na ingawa hali yao ya familia ni duni, Mobile na Safaricom wanasoma ili wasaidie na kutoa hali hiyo katika boma. Inaaminika kwamba hatua ya kuwapa majina yasiyo asili imeandamana na heri njema.
Kwa hivyo mimi tu kwetu tunapatia majina kulingana na nyakati na kitu kikubwa, kitu mpya. Kwa hivyo sisi tu hata ni mzuri hata tumeita Safaricom watutafute. Hata tuko hapa ndani Layeni. Layeni ni mahali kidogo tumezingirwa na bahari. Hata sasa tutaita KTN. KTN wa mama mpatie jina ya KTN. Ndio wakuja watutafute, ndio tuseme shida zetu angalau tusaidiwe.
Safaricom alituomba apande gari letu, ndio baadaye awape wenzake hadithi kuhusu hatua hiyo aliyopiga maishani. Nami nilitimiza ombi lake kwa upesi. Hamza Yusuf, KTN, Loyangalani, katika kaunti ya Marsabit.
Ndio hayo ya Safaricom na Mobile. Nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi kwenye KTN News. Nakusihi uendelee kuwa nami.